Lakini tukimwomba vielelezo ilikuwa anasema hii ni mali yangu, ni mali yangu. Anachukua siku tano mbili, anatokea tena anafuatilia Huyo Msama.
Nani huyu?
Kwa hiyo hata tulijadili kwenye ODC tukasema yeye sio mtu wa kuja kwa nguvu hapa, tunatakiwa afate utaratibu kwa sababu historia ya eneo hili akiwa Mesio commissioner waliwahi kulirudisha, wakasema hii ni mali ya serikali. Lakini hata tulivyouliza kwa Kiando naye alisema hivyo hivyo, hili ni eneo la serikali. Kwa hiyo sisi tukawa tuna imani hiyo. Na pia hata mkuu wa mkoa wa Makara tuliwahi kumwambia zikija fungu la fedha tuleteni shule.
Yuko rafiki yetu, ndugu yetu Alex Msama. Unajua waziri wa ardhi wa safari hii ni mtu wa Dar es Salaam. Kila mtu anamjua. Alex Msama ni rafiki yangu. Lakini tabia yake ya kupora maeneo Dar es Salaam nzima na maeneo mengi hajaacha. Eneo hili mimi ninachosikitisha zaidi si tu kwamba ni eneo la sekondari, lakini alimchukua mjane wa kiongozi mmoja ambaye ni kiongozi wetu, ametangulia mbele za haki, akamtanguliza mbele. Na sisi tulivyoona barua ya yule mama, na sisi ni viongozi, na kesho tutaitwa mbele ya haki, tutakutana na wenzetu na sisi tutaacha wajane wetu, mioyo yetu ikajaa imani. Kwa mimi mwenyewe nilishiriki kumsogezea kazi yake ende haraka. Kumbe mama watu hana anaolijua wala silijua. Ni Msama kwa kujua sasa zama zimebadilika, akitokea mwenyewe mbele hawezi, amemtanguliza yule mama. Mpaka tukakuja kushtuka kidogo tumeanza kuchelewa. Sasa kuna watu wameuziwa hapa, nidhani tutawakuta hapa. Sasa eneo lenyewe la sekondari, nia ilikuwa kutezea mazingira, kulibadilisha matumizi. Waziri huyu wa sasa amepiga marufuku kubadilisha matumizi ya ardhi nchi nzima. Sasa anapokuja mtu kama Msama anataka kukwapua hapa, akwapue pale, akwapue pale, mimi siwezi kuruhusu. Nilisema siku ile wizarani, tunao matapeli 7 wa ardhi tuwafanyia kazi. Tushaanza na wawili, tushapangaika na mzee Mushi, tumekuja na ule Maululu alonitishia kunishtaki hapa. Shehe, umri huu mimi mtu wa mjini naweza unanitishia jambo gani? Namba 3 nilisema zinakuja kidogo. Namba 3 ndio Alex Msama. Na tumekuja kusemea hapa na nyinyi ni mashahidi kwamba eneo lenu hili anataka kulitapeli, eneo la shule ya sekondari. Sasa eneo hili kamishna nishamwelekeza, tutahakikisha arudi kwenye mikono ya wananchi. Wale walionunua hapa na Msama waje ofisini kwa kamishna. Bahati mbaya Pasaka inakaribia. Maana nikisema leo nimwagiza RPC atahangaika na Msama, anaweza kulia sikukuu ndani. Sasa acha yeye Msama na walionunua hapa wakutane ofisini kwa kamishna ili apambane haraka haraka kuwarejeshea pesa na kumalizana nao mapema, sababu hili tayari limerudi kwenu.
Tunashukuru sana.
Sasa hawa nao ambao ni Watanzania wengine ambao walinunua wakijua kabisa kwa mimi namiliki eneo hili, labda na mchoro kashatengeneza, kashapeka pilipili zake humu na labda namba kashaziandika, mtu ananunua akiamini ananunua kwa mtu ambaye ni reputable. Na sio hapa tu, kule Mbwende kuna open space nyingine, kuna ditch nyingine tumeshaagiza ifutwe 300 na ngapi? 325. Kuna eneo lilikuwa la ditch kule Mbweni na yenyewe Msama ameshaliweka fence, ameshatengeneza hati, nimeshaagiza ifutwe, na maeneo mengine na mengine na mengine. Alichonielekeza Dr. Samia Suluhu Hassan, hataki kuona watu wakilia wakati sisi tunaomsaidia tuko kazini.